Na Norway kuweza kufika pamoja na jumbe zao. Zaidi ya wafanyikazi 5,900 kutoka kaunti ya Kisii wanasubiri kujua hatma yao huku shughuli ya kuhesabu wafanyikazi wa kaunti hiyo ikitarajiwa kukamilika rasmi. Kwa mujibu wa gavana Simba Arati, serikali ya kaunti hiyo kwa ushirikiano na Baraza la Mtihani nchini KNEC zimekubaliana kukagua stakabadhi za masomo za wafanyikazi wa kaunti kama njia mojawapo ya kuhakikisha wafanyikazi wote wana tajriba ya kutosha. Crispin Otieno anaungana nasi mubashara kutoka Kisii kwa maelezo zaidi. Najua Crispin, hatua hii inafuatia tetesi na malalamishi yaliyokuwa yametolewa na gavana Simba Arati punde tu baada ya kula kiapo na kuanza shughuli zake, akilalamikia kuwepo kwa wafanyikazi hewa katika kaunti hiyo. Sasa hii ni shughuli nyingine ya kutathmini iwapo wafanyikazi hao kweli wana tajriba, wamesoma na wanaweza kumudu kazi zao katika kaunti hiyo. Tueleze mengi kuhusiana na kiini cha kutaka kufanya tathmini hii.
Naam, Nimrod, ni kweli gavana wa kaunti hii Simba Arati alitoa ahadi kwamba atakapochukua hatamu basi atakuwa akishughulikia masuala ya kupambana na ufisadi, na ndio maana kaunti ya Kisii tayari shughuli hiyo ya kuhesabu wafanyikazi wote wa kaunti hii ya Kisii imekamilika rasmi, na gavana wa kaunti hii Simba Arati amesema kwamba kutoka hapo basi sasa watakuwa wakiwasilisha makaratasi ya stakabadhi zote za wafanyikazi wa kaunti hii ya Kisii, jumla ya wafanyikazi 5,900. Stakabadhi zao zote zitakuwa zikiwasilishwa mbele ya ile KNEC ama ile bodi ya kusimamia mtihani nchini KNEC, ili iweze kukagua kila mfanyikazi wa kaunti ya Kisii stakabadhi zake, kujua tu iwapo ni stakabadhi ambazo ni za kweli ama zile ambazo ni gushi. Kwa hivyo gavana amesisitiza kwamba nia yake ni kuhakikisha kwamba ameziba mianya yote ambayo imekuwa ikitumika kufuja pesa kutoka kaunti hii ya Kisii. Hebu acha tusikie tu gavana alikuwa na yapi kuzungumzia suala hilo kuhusu kuhesabiwa kwa wafanyikazi wote kaunti hii ya Kisii.
I know it will not be easy. I've asked and I put into the supplementary monies to verify certificates from KNEC. And this one has to be very clear. KNEC is going to give us the correct grades or results which people got, because we know many of our people, many of the employees of the county must have gotten certificates. Even some of them joined the university using fake what? Certificates, from 4 certificates. Therefore, that's the time the rubber will be meeting the road. And I can assure you, I'm happy my team is here, the members of the county assembly. After that, we'll be paying directly money to KNEC. They accepted to have it at a half price because it's government to government for the all 5,900 employees. Kwa hivyo mtaona watu wakipiga nduru na wakubali yaishe. Kama waliingia kwa certificate ambazo hazikuwa mzuri, walitengeneza zao zingine. Si they have been saying Simba hajaenda shule. Sasa nataka nione wale ambao hawakwenda shule, tutapambana na wao. We must have, people must earn from where they have done what? So, and worked.
Naam, ndivyo hali ilivyo. Ni hali ambayo imetia wengi wa wafanyikazi kaunti ya Kisii tumbo joto, huku wakisubiria tu ripoti ya kuhesabiwa kwa wafanyikazi wote kaunti ya Kisii ambayo inatarajiwa kuwasilishwa baada ya wiki moja kwa mbele ya gavana wa kaunti hii Simba Arati. Itakumbuka kwamba shughuli hiyo ya kuhesabiwa kwa wafanyikazi ilianza hapo awali yapata miezi miwili iliyopita, japo ilikuja ikasimamishwa ili kuwapa tu zile taasisi ambazo zimeidhinishwa kufanya shughuli hiyo, na ndio maana shughuli hiyo ilianza wiki moja iliyopita na ilikamilika jana jioni. Kwa hivyo wengi watakuwa wakisubiria tu kuona hali itakuwaje katika kaunti ya Kisii. Itakumbuka kwamba pia gavana amekuwa akisema kwamba ile wage bill imekuwa imepitishwa na takriban asilimia 27. Kwa hivyo pia alisema kwamba huenda kuna baadhi ya wafanyikazi ambao Labda itabidi warejeshwe nyumbani ili kuhakikisha kwamba serikali inaweza kukidhi mahitaji yao ama malipo ya mishahara ya wafanyikazi hao. Kwa hivyo ni hali tu ya kusubiria, tutaona tu jinsi hali itakavyokuwa katika kaunti hii ya Kisii, na ni swala ambalo tunaendelea kufuatilia kwa karibu katika taarifa zetu za hapo baadaye. Nimrod.
Naam, Crispin Otieno.